Kwa maana hiyo sasa, kuwa bora katika kuzungumza mbele za watu ni hitaji la kudumu bila kujali namna ambavyo umepata ujumbe huu ambao unahitaji kupeleka. Kuna mambo matano ya kuzingatia hapa ambayo ninahitaji kila mtu aweze kuyazingatia. Jambo la kwanza, kuwa mzungumzaji bora na mhubiri mzuri ni hitaji la majira yote. Jambo la pili, huwezi kuwa mzungumzaji bora au mhubiri mzuri bila kujua kanuni zake. Jambo la tatu, unaweza kuchagua ama kuwa bora au kuwa duni, ni uchaguzi ambao unaweza kufanya. Jambo la nne, Yesu ni kielelezo chetu katika kuwasilisha ujumbe vizuri. Jambo la tano la kuzingatia, unaweza kuwazuia watu kupokea kutoka kwa Bwana kwa sababu ya uwasilishaji mbaya. Unawezekana una ujumbe mzuri, pengine umepewa kitu kabisa cha kwenda kusema na watu, lakini ikiwa wewe utakuwa na uwasilishaji usio bora, utawazuia watu kupokea kutoka kwa Bwana. Ndio maana.